Ni zaidi ya habari.
Mtoto anapaswa kuwafahamu wazazi wake, ndugu na familia. Ijulikane kuwa ukuaji chanya wa mtoto na uangalizi mzuri unapatikana katika familia inayojumuisha ndugu, jamaa na marafiki. Kuna msemo usemao, malezi ya mtoto ni jukumu la kijiji kizima, na kwa tamaduni zetu za Kiafrika sio jambo la kushtusha kwa bibi, shangazi au mjomba kuchukua jukumu la kumlea mtoto wa familia mwenye uhitaji. Hii hutokea kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kifo cha wazazi, kutengana kwa wazazi, ujauzito uliokuja bila mipango na kadhalika. Pia wakati mwingine mzazi anahitaji kupumzika na kuchukua muda wa peke yake bila watoto. Hivyo ni vizuri kwa watu wa karibu kama ndugu ambao wanafahamika kwa watoto wako kukusaidia pale changamoto yoyote inapotokea. Siku hizi hata hivyo, desturi hii imepungua. Watoto wengi sasa wanakuzwa bila kujua wazazi na ndugu zao wa familia kwa sababu nyingi, ikiwemo umbali wa familia, kutelekeza ujauzito, kutelekeza watoto na baadhi ya wazazi hasa wa kiume kukimbia majukumu yao ya kuwahudumia watoto au familia kwa ujumla. Ikitokea mzazi mmoja au wote wawili wamefariki na watoto hawajaachwa katika mikono salama, watoto wao huishia katika vituo vya misaada au mitaani. Je, watoto wangapi wangenusurika kuishi katika hali hizi kama wangekuwa na ndugu wanaofahamu na kutaka kuwalea? Kuna wazazi wanaowaficha watoto chimbuko bila kujua wanatenda kosa la jinai. Kwa kiasi kikubwa, wazazi wa kike wanaongoza kwa kitendo hiki, labda kwa sababu wao ndio huachwa na ujauzito na mara kadhaa hutelekezwa na watoto au mimba na wazazi wenzao wa kiume. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inamtaka mlezi kumfahamisha mtoto mzazi wake wa kumzaa na ndugu zake wengine. Vile vile, katika kuhakikisha mtoto hapatwi kamwe na ndugu zake, wazazi hawa hubadilisha watoto majina ya baba zao na kuwaita ya wajomba zao au ya babu zao wa upande wa mama, na pengine huwaambia watoto kuwa baba zao walishakufa ingawa wanajua wako hai. Kwa mtazamo wa kawaida, unaweza kuwalaumu sana wazazi wa namna hii kwa vitendo hivi, lakini ukifuatilia mlolongo wa matukio haya yanawapelekea kufanya hivi, ikiwemo maumivu ya kutelekezwa na ujauzito, unaweza kuwaelewa kwa kiasi fulani. Lakini hii haiwapi haki ya kumnyima mtoto kujua ukweli wa chimbuko lake. Kifungu cha 6 cha sheria ya mtoto kinamkataza mzazi kumnyima mtoto haki ya kujua chimbuko lake. Mtoto atakuwa na haki ya jina, utaifa na kuwafahamu wazazi wake wa kumzaa na ndugu wengine wa familia tandaa, kifungu hicho kinaeleza. Kwa upande mmoja, jamii imechukulia vitendo hivi vya kawaida bila kujua ni kwa kiasi gani vinamwathiri mtoto katika makuzi na maendeleo yake hasa kisaikolojia. Matokeo ya athari ambazo hutokana na swala hili hubainika pale mtoto anapoanza kuhoji kuhusu chimbuko lake kwa kumuuliza mama kuwa baba yuko wapi, au kumuuliza baba kuwa mama yuko wapi, au pengine ndugu wanaomzunguka. Wakati mwingine wazazi huingia katika ugomvi mkubwa na watoto wao kiasi cha kujibizana kwa ukali kwa sababu tu mtoto anataka kujua chimbuko lake. Wakati akiwa mtoto ni vigumu kugundua ni kwa kiasi gani mtoto anateseka kwa kutojua wazazi ama mzazi wake. Hii ni kwa sababu wazazi, ukiacha kuwaficha watoto wao juu ya chimbuko lao, pia huwaeleza kuhusu ugomvi uliopo au uliowahi kutokea baina ya wazazi. Kumhusisha mtoto katika ugomvi wa wazazi si jambo zuri, kwani mtoto hahusiki kwa namna yoyote ile katika ugomvi wenu, hasa unaohusu maamuzi na mipango ya kumleta duniani. Ni vyema kama mzazi mwenzako alikukosea kwa namna yoyote ile, muwekee kinyongo yeye na si kupande chuki kwenye akili ya mtoto juu ya baba au mama yake. Wahenga husema funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo kama mzazi, jitahidi kumweleza mazuri juu ya mzazi wake hata kama alikukosea. Makosa na maovu ya mzazi mwenzako jitahidi kuyaweka kifuani ili kumsaidia mtoto kukua bila kuona chuki juu ya mzazi wake. Ukipandikiza chuki hiyo kwa mtoto, huweza kumwathiri na kumjenga kuwa mkatili juu ya watu wengine. Watoto ambao wamefichwa ubini wao hupata wakati mgumu sana wakiwa katika mazingira ya shule. Mara nyingi wanataniwa sana na watoto wenzao, hasa pale minong'ono kuhusu chimbuko la huyu mtoto inapofika shuleni. Hali hii humwathiri mtoto kisaikolojia na kumpelekea kufanya vibaya kwenye masomo yake na wakati mwingine kuacha shule kabisa kwa kuogopa kutaniwa. Mtoto wa namna hii huwa na msongo wa mawazo anaposikia wenzake wakiongelea kuhusu baba, mama, mjomba na shangazi, wakati yeye hajawahi kusikia watu wa namna hiyo katika maisha yake. Ijulikane kuwa ukuaji chanya wa mtoto na uangalizi mzuri unapatikana katika familia Inayojumuisha ndugu, jamaa na marafiki. Usimnyime mtoto wako haki ya kuwafahamu watu wanaomjali katika maisha yake. Mwambie mtoto ukweli kuhusu chimbuko lake, na pia mpe fursa ya kusalimiana na kutembelea ndugu zake na hata wazazi walio mbali kama wazazi wametengana. Makala hii imeletwa kwenu nami Rosette Swedi kwa kushirikiana na Sisema, shirika lisilo la kiserikali linalojikita katika kuendeleza na kulinda haki za watoto Tanzania. Hii ni nPoint. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kuwa nasi.